Najua unatamani kujua kwamba Bernard Morrison ameweza kumwaga wino Simba Sport Club kwa dau la shilingi ngapi na ni mkataba wa miaka mingapi. Dream Online TV kama ambavyo ni kawaida yetu, wengi huwa wanatuamini, wachache huwa hawatuamini, ambao siku zote hauwezi ukalazimisha kuweza kuwaaminisha, lakini siku zote tunakuletea habari zenye ukweli na uhakika ndani yake. Tulikuletea story kuhusiana na Bernard Morrison kutua Simba, lakini baadhi yao walitupinga, baadhi yao walisema wacha tusubiri na tuone, na subira yao imevuta heri. Hatimaye leo mmeona kwamba tayari Morrison signed Simba Sports Club. Unajua natamani kufahamu Simba Sports Club wamempa shilingi ngapi Bernard Morrison, lakini pia ni mkataba wa miaka mingapi? Hii hapa ni Dream Online TV, lakini kabla sijaenda kwenye yote hayo, Sport Lady Rehema Hamis kutokea ndani ya Dream Online TV, basi nitaenda kupitia maoni ya wadau mbalimbali wa Dream Online TV, wamempokea vipi Bernard Morrison. Kupitia maoni yao nitatambua kwamba wamempokea vipi Bernard Morrison ama wamechukuliaje swala hili la Simba kuweza kumchukua Bernard Morrison. Kutokea ndani ya Dream Online TV, story iliyopita nyuma hapo ilikuwa ni kuhusiana na kusaini kwa Bernard Morrison, ambapo Simba walithibitisha kwa kuweza kumposti akiwa na sign and then akaandika "Morrison is ready, Simba nguvu moja." E bana, huyu hapa anaitwa Michael Sukwa kutokea ndani ya Dream Online TV anasema hivi: "Bernard Morrison karibu Simba, ila uwe na nidhamu huko Msimbazi, hatutaki utoto, cheza mpira, nidhamu ndo tunaitaka." Huyu hapa anaitwa Habiba Rwegoshora anasema kwamba kiburi hiki cha Simba kinasababishwa na Simba na TFF kuwa kitu kimoja. Hapo ujue washaka washamaliza kila kitu, kama sio kiburi ni nini? Wakijua Yanga wanadai washamsainisha, alafu wao wamsainishe. Hayo ni maoni yake. Huyu hapa anaitwa Barnaba Kisege anasema kwamba kazi wanayo Vyura FC. Huyu hapa anaitwa Adamu Muhammad anasema kwamba nawaomba viongozi wa Simba wampe mkakati mkali ili akienda kinyume mkataba hapo utaweza kubadilika. Nadhani ndivyo ambavyo alikuwa anamaanisha. Huyu hapa anaitwa Melofu Njovu anasema kwamba bado Shishimbi. Huyu hapa anasema anaitwa Jabira Sana anasema Simba ni hata sana. Huyu hapa anaitwa Imani Ndimbwa anasema yeye ameguna tu, lakini Emmanuel Kuponga anasema wajiandae kupigwa mengi. Khadija amefurahi kweli kweli, Khadija. Lakini Fadhili Kiduba anasema msitufokee, tarehe 8 mwezi wa 8 huwa Simba tuna jambo letu. Lakini David Charles Kazungu anasema Simba next level. Rajabu Malota anasema mmekwisha, lakini anasema tena safi sana. Huyu mwingine anaitwa Abdila Zubeir anasema watakufa utopolo, lakini anaitwa Awadhi Kibengele anasema du. Lakini mwingine Clement Lubasha kutokea Dream Online TV anasema kwamba yeye acheze tu mpira, nidhamu yoyote ile tu kwetu sawa. Lakini Sakwa Shija anasema hatutaki nidhamu, tunataka acheze mpira tu. Lakini Mayala Charles anasema good is fact. Lakini Abilai anasema wi. Lakini Enoki Nkota anasema dada hapo tumebugi by Enoki. Haya bana. Lakini DJ Maokola anasema sasa kama Simba Day itakuwepo basi tuombe kwa Yanga tucheze nao Simba Day. Edwin Mashema anasema soka la bongo linakuwa mawapi chura, msitufokee. Mudi Kongs anasema aha, Morrison haya. Gudi Jerome anasema gudi. Lakini Ramadhani Kikwembe anasema sio kweli, kama ingekuwa kweli angekuwa na kiongozi na kukabidhiwa jezi zake. Kwa hiyo Ray usitudanganye. Of course nyinyi ndio wale wale ambao tunawaambia sijui mnataka muaminishwe vipi. Ulimwengu mzima sasa hivi unamtambua Morrison kama mchezaji wa Simba. Japokuwa tu ni lisali moja limepita, lakini tayari ulimwengu utakuwa unamtambua. Sasa sijajua Ramadhani Kikwembe wewe unataka uthibitisho wa aina gani, lakini usipoamini amini, usiamini, tayari Bernard Morrison ni mali halali ya Simba. Kwa hivyo wewe endelea kubaki na kile ambacho unakiamini. Huwa sisi hatupendi kuaminisha Watu kwa kutumia nguvu nyingi. Atakayeamini aamini, asiyeamini endelee kukaa na kile ambacho yeye anakiamini. Lakini Paul Kapalata anasema ya Mbuyu Twite waso na mo, na yondani ya megeukia upande wa pili. Lakini Abubakar Juma anasema jana kakimbia timu Kiba. Lakini huyu hapa anasema anaitwa Isa Maguji, John Masanja anasema hii ni kweli jamani. Yes, of course ni kweli. Mina Mlihani tunatambua pia uwepo wako Hadija, Edwin, Christopher, Stefano Mbwilo, wote tunatambua uwepo wenu. Watu wametiririka sana, wadau mbalimbali wametiririka sana, lakini basi wacha niende moja kwa moja kwenye pointi kwamba Bernard Morrison amesajiliwa kwa shilingi ngapi, lakini pia ni mkataba wa miaka mingapi. Kazi yetu sisi kubwa ilikuwa ni kukutafutia wewe habari za ndani, ndo kazi ambayo imetuweka hapa, kujenga hoja, lakini pia kufafanua mambo. Lakini nadhani kwamba mtakuwa mnakumbuka niliwaletea taarifa hapo nyuma Morrison alisaini Yanga. Yes, ni kwa mujibu wa injinia wa GSM, uongozi wa Yanga ulitaka wanibishie na picha za Morrison anasaini mkataba zilionekana. Lakini mpira kwetu kila kitu, kila mtu anaujua. Una mafinyofinyo mengi sana kama utakuwa unafuatilia, lakini pia ni ngumu sana kuelewa, ubabe mwingi, fujo kibao. Lakini Simba wamemsajili kwa mkataba wa miaka 2 baada ya wao kujidhihirisha kuwa hakutakuwa na mkataba na hatakuwa na mkataba na Yanga. Kwa hivyo Simba imejidhihirishia kwamba Morrison hana mkataba na Yanga, ndiyo maana wameweza kufanya yale, wao sio wapumbavu. Lakini mpaka sasa Morrison ana mkataba na Simba na Yanga kwa sababu wote wamethibitisha hilo kupitia kurasa zao. Sasa hatujajua hiyo itakuwa vipi sasa. Mwenye kutuweka bayana kuwa ni mchezaji halali wa wapi ni TFF au FIFA ndiye ambao wataweza kututhibitishia hilo. Watatuthibitishia hilo kwamba nani ni nani. Hiyo ni kazi ya TFF, wataenda kutuambia. Lakini pia bila shaka Simba iliweza kupata pia mabeki kama tulikuletea ame. Kwa hivyo wacha tusubiri, lakini ukweli ni kwamba najua unatamani kujua kwamba Morrison amemwaga wino kwa kiasi cha shilingi ngapi. Morrison Bernard, mtundu wa mpira, mpandaji wa mpira huyu sasa hivi najua Simba, mashabiki wote wa Simba wote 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 wanamsifia Morrison, lakini before walikuwa wanamponda kweli kweli, na ndivyo ambavyo ipo. Wenyewe Yanga wamemwacha kwa ajili ya ukorofi wake, lakini hajathibitisha kuachwa, lakini Nizam ndio ambao ndio target yao kubwa, lakini Simba wenyewe wanajua nidhamu zinarekebishika, wakaamua kuchukua ufundi wake kumpeleka kimataifa zaidi, na wanaamini kwamba ataenda kuikomboa sana Simba huko kimataifa, kama ambavyo tunajua Simba inashiriki kimataifa kwa uzuri kabisa, lakini pia inataka kuendeleza mwendelezo ambao wamefanya msimu huu hapa ulioenda kuisha 2019 2020. Msimu ulioisha Simba Sport Club wameweza kuchukua mataji yote, yani taji lolote lililokuwa linashindaniwa limechukuliwa na Simba. SportPesa sasa hivi hawajachezesha pia, nadhani sijui wangepita nalo ama vipi bana. Ukweli kwamba Bernard Morrison mpanda mpira huyu, maumivu kwa Simba alipokuwa Yanga, lakini sasa hivi kicheko kwa Simba anapokuwa Simba. Maumivu kwa Simba alipokuwa Yanga, kicheko kwa Simba alipokuwa Simba. Ndio kama ambavyo sasa hivi watu wana enjoy, wanamfurahia Luis Jose Miquissone ambaye aliweza kuwaondoa Simba michuano katika msimu ulioisha, michuano ya kimataifa. Ndio maana nakwambia ukitaka tu Simba akusajili, kama una ndoto tu za kusajiliwa na Simba afu unachezea Yanga, wewe mfunge Simba. Hapo kabisa utawaziwa, utawekwa mezani kujadiliwa. Bana, kwenye pointi kamili ni kwamba Simba Sport Club imempa Bernard Morrison shilingi milioni 230, milioni 230 za Kitanzania ndizo ambazo zimeweza kumvuta Bernard Morrison, lakini pia atakuwa na maisha mazuri ndani ya Msimbazi, mshahara kwa wakati, kambi nzuri, vitu vyote vinatokea kwa wakati. Ela ndiyo kila kitu. Hadi mashabiki wa Simba Sport Club, wa Yanga Sport Club wamelikiri hilo kwamba pesa ndiyo kila kitu. Elisha Urasa, nadhani comment yako nimeiona kule inbox. Hata wewe mwenyewe tunajua kwamba umeappreciate kwamba no, hakuna Mkate mgumu mbele ya chai. Kwa hivyo pesa ndiyo kila kitu. Shilingi milioni 230 za Kitanzania zimeweza kumchukua Bernard Morrison. Kongole ziendelee ama ziwaendee Simba Sports Club kwa alichokifanya Mohamed Dewji na jopo lake zima. Basi kongole kwenu, tutashuhudia mengi saa 8 kamili za mchana. Sijui tena itakuwa ni saa 8 ya siku ipi. Tutapata kushuhudia mengi, wacha tusubiri na tuone. Wewe kaa karibu na sisi, na kikubwa tu uweze kutuamini kwa kuwa tunachokuletea sisi tunachukua zile habari za chini ya kapeti tunazisogeza kwako, and then zikija kuwa open unapata kujionea wewe peke yako. Nimekuletea hiyo, mkataba ni miaka 2, kiasi alichosainiwa nacho ni shilingi milioni 230 za Kitanzania. Dream Online TV, kaa karibu na sisi, dropisha comment yako hapo chini tena uniambie hilo dau limekaa vipi, uniambie huo mkataba umekaaje. Wenyewe hawajamleta kimajaribio, yani alikuwa anajaribiwa pale Yanga alafu ametua Simba, si ndio hivyo eh? Wacha tusubiri na tuone. Dropisha comment yako hapo chini, baadaye baadaye hivi nitapita nazo katika story ambazo zinafuatia. Najua.